Ilikuwa ni hamu yangu kubwa kwa kipindi kirefu sana kupata nafasi tena ya kuionyesha Tanzania mimi ni nani katika sura ya boxing. Nafahamu kurudi kwangu ni habari njema kwa watu fulani, lakini pia ni habari mbaya kwa watu fulani. Ni habari njema kwa sababu watu walikuwa na hamu ya kuona lini nitapigana tena, lakini ni habari mbaya ni kwamba kwa sababu kuna watu walikuwa hawataki kuniona nikipigana tena. Sasa nawaambia pole, kwa sababu hizi ndio akili za magenius. Ukipigana na vita na watu wa Mogadishu, matokeo yanabadilika pale ambapo hautarajii. Kwa hivyo nitapigana tarehe 16 kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na nitamlaza mtoto wa mtu vizuri tu, kwa sababu naamini timu yangu, naamini uwezo wangu, naamini makocha ambao niko nao na vision zao, na kila ambacho kinawezwa na watu wengine sisi pia tunakiweza. Kwa hivyo hiyo inanipa imani kubwa ya kuona tutafanya kitu kikubwa siku hiyo. Kwa hivyo tunaomba Watanzania, washabiki wawekeze nguvu zao katika siku hiyo ya tarehe 16 na hamu ya kuionyesha hii Tanzania kwamba Hassan Mwakinyo ndio moyo wa boxing wa Tanzania. Nikishafika mahali nikisema nimetundika gloves itakuwa biashara imeisha, lakini kwa sasa niko hai na uwezo wa kujipambania, na pamoja na nguvu ya watu niliokuwa nao bado naweza kuendelea kufanya makubwa. Kuna mtu mmoja alisema kulingana na changamoto zinazoendelea sasa boxing ya Tanzania itakuwa imekufa. Nikamwambia haiwezi kufa kwa sababu tupo wenye boxing na tupo na watu ambao wanaipenda boxing, ambayo kwa namna moja au nyingine, mfano wa Camel Oil, waweza kuwapigia hodi na wakakupokea kulingana na heshima kubwa ambayo unayo katika jamii na sura ya nchi yako. Kwa hivyo siku nitakayokata tamaa ya kushindwa kuvipigania vita vyangu ni siku ambayo Sharifu Muhammad Hashim atasema bwana, msiba wa Mwakinyo utapelekwa Mnyanjani, ndio itakuwa mwisho wa kuonekana katika karia yangu au sura ya boxing.
Kwa majina naitwa Tony Rashidi Badwell AK47, nafikiri wengi wenu mnanifahamu. Napenda kushukuru Mwenyezi Mungu kwa chance ambayo nimeipata sasa hivi, na nachotaka tu kuambia kana kwamba ni nini ambacho nitaenda kukionyesha. Ni nimejipanga vizuri na washabiki wangu walikuwa wanategemea sana Tony Rashid atafanya nini. Nafikiri mchezo wa mwisho waliuona kana kwamba Tony Rashid alifanya nini, na walikuwa wanategemea Tony Rashid atakuja na KO. Lakini sasa nataka niwaambie tu na niwaahidi mashabiki zangu kana kwamba yule kwa sababu alikuwa ni Mtanzania mwenzangu, kwa hiyo sikutaka kumaliza kwa KO. Ila safari hii naenda kucheza mechi ya kimataifa. Kwa hiyo mechi ya kimataifa nitakuwa sina msamaha na mpinzani wangu. Kwa hiyo nachotaka tu kuahidi mashabiki zangu ni knockout kama walivyokuwa wamemzoea Tony Rashid, na safari hii Tony Rashid anakuja na magari mapya, na ni vingi ambavyo tayari nimeshajifunza, ni vingi ambavyo ninavyo, kwa ni kwenda tu kuonyesha mashabiki zangu. Hivyo sina maneno mengi, na nachotaka tu kuwaambia mashabiki zangu wajitokeze kwa wingi siku ya tarehe 16 waone tunafanya nini na tumewaandalia kipi.
Naitwa Isaac Donald, natoka kampuni ya Brandthink. Mimi ni mkurugenzi msaidizi na tuko hapa mbele yenu kama waandaaji na watu ambao tunalisimamia hili pambano pamoja na kampuni nyingine ya promotion Amoma, na tunawahakikishia kulifanikisha hili swala kwa 100%, na tunaomba support yenu sana ile siku ya tarehe 16 Warehouse. Karibuni sana.
Naitwa Boke Rioba, natoka Amsons Group. Amsons Group ni kampuni kubwa, ni group of companies ambayo inajihusisha na uzalishaji wa simenti, mafuta nikimaanisha petroleum and diesel pamoja na gas, lakini pia inajihusisha na tuna real estate, tuna ICD mbalimbali, lakini leo hii hapa nimesimama kwa kampuni yetu Tanzu Camel Oil ambayo tumeamua kushirikiana na Mwakinyo, Hassan Mwakinyo, kwa sababu ni boxer namba 1, na sisi kama mnasikia juzi kwenye headline, tumeamua kujitanua kwenye uwekezaji wa cement. Tumeongeza zaidi ya bilioni 850 Kutanua kiwanda cha Mbeya Cement, lakini pia kufungua kiwanda kipya cha cement katika mkoa wa Tanga. Kwa hiyo huo ni utanuzi. Wakati huo pia tumekuwa katika mchakato wa ununuzi wa kiwanda cha Bamburi kilichopo nchini Kenya. Yes, kwa hiyo na hiyo imetufanya sisi kuwa bora, kuwa wasambazaji namba moja wakubwa Afrika Mashariki na wazalishaji wa simenti pamoja na klinka. Kwa sababu hiyo basi, kwa sababu sisi ni wakubwa, tukaamua kudili pia na mpiganaji mkubwa, boksa mkubwa namba moja kulingana na brandi yetu ya Amsons Group ama Camel Oil. Nashukuru sana, asante.